Najua unashangaa sana bruda. Je, yule aliyekuwa akipelekea moto mshangazi mpaka inamhonga pesa, leo hii anakwambia hana kizazi? Usishangae bro, huo ndio ukweli. Yaani ilikuwa kama mtani, lakini the more time inaenda, ndo nikagundua bro kweli kwa serious. Maana huyo dogo alikuja tu kama mchezo, lakini alikuja tayari na high gear, alikuja tayari amefume, ye akanatoa tayari kofi. Tunashangaa sasa kwenye process ya kujuana vizuri sasa, anasema nimfananisha sijui na nani sijui na nani. Sasa kwenye ile process ya kuomba na msamaha, si tukalapisi bana na kumpatia mkono. Kumbe kumpatia mkono ndio alikuwa anakongora kizazi changu bro. Kwa hiyo hapo kwenye nilipo sina kizazi. Na bro, kupatia kodi za wewe kupata mshangazi ama kusagama mshangazi itakuwa ngumu bro, maana mimi mwenyewe sina dashboard. Kwa hiyo bro, utanisamehe sana kwa hilo. Da, pole sana mshikaji wangu Jay, sikulijua ukweli hilo, lakini so far tangu ihappen hiyo, wewe umechukua hatua gani ya kutaka kumjua huyu dogo nani na kurejesha nyeti zako, ama umeridhika kwa hilo wewe? Hapana, naanzaje mimi kuridhika? Na hii pipi kifua kibamia hiki kiniridhishe kinipeleke wapi mimi? Wakati nilikuwa na mjegeje mimi napelekea moto mishanga zisizopoa inanimwagia hela sasampa chudenga. Leo hii niridhika na haka kitu kenye hakana mpango wote, naanzaje mimi? Halafu kiupande wa kuomba usaidizi au kutaka usaidizi ama kushughulika kupata nyeti zangu, mimi nimejaribu sana, nimezunguka kila kona mimi kumsaka udogo, lakini sijampata bro. Hapa kwenye unanipata basi, nilikuwa nimetoka mzunguko yangu, akili imefeli kabisa, haichaji tena, sijui ni wapi tena, maana nimezunguka mpaka sasa nimechoka kabisa, sijamuona huo dogo wala kumsikia stori zake kabisa. Sasa ndio hivyo bro, sijui wewe unanisaidia vipi? Kama umemsaka peke yako udogo hapa mtaani bila mafanikio, haina maana kuwa eti udogo hayuko hapa. Si unajua tena, Kidole kimoja kuvunja chawa ni mtihani. Kwa hiyo mimi ningekuomba tuende zetu kwa mzee wa mtaa tukaripoti issue, tumsanue mzee kuhusu kijana mwenye anatoa nyeti. After hapo yule mzee akitangaza hili janga kwa mtaani, then tunaweza pata msaada, maana anaweza tupata vijana kama wawili watatu hivi, tukaingia nao field tukamsaka udogo na tukampata. Kwa hiyo naona hiyo ndio itakuwa njia rahisi sana ya kumpata huu dogo. Mzee wa mtaa tena mmepigaje hapo? Ama mimi ndo sijakusikia vizuri? Asante sana mke wangu kwa kuitikia huu wito. Ya ulikuwa wito wa ghafla sana, lakini sikuwa na budi, maana kuna jambo nahitaji tuongelee.
Sawa kipenzi, nakusikiliza.
Swadakta, wajua sasa ni miaka kadhaa isiyopungua 10 kwenye ndoa yetu, lakini hivi karibuni kuna jambo la ajabu sana lenye limechipuka, lenye sielewi chimbuko lake ni wapi, lakini bibi yangu wewe ndio msika mkubwa. Kwa hiyo nakuomba tu unielezee nini kinaendelea mpaka hili linatokea nyumbani kwangu.
Ni jambo gani tena hilo kipenzi changu? Lenye unaona haliko sawa mpaka umeamua kuitisha kikao? Mbona mimi naona tu kila kitu kiko sawa? Ni jambo gani hilo kipenzi changu? Hebu niambie na mimi nijue basi.
Punguza wengi bibie, tangu lini wewe kuwa na kigugumizi? Leo hii kimekupata ghafla. Nadhani wajua kabisa jambo lenyewe ni nini, maana siku hizi nikitaka haki yangu ya ndoa mpaka mbinde sana, mpaka itumie nguvu sana, ili hali kitambo tulikuwa tu ni jambo la kuridhiana, tunafanya tunaenjoy, lakini kwa siku hizi sikuelewi kabisa wewe bibie. Hivi kwani ni nani mwenye nakutimizia haja zako mbali na mimi?
Hakuna kipenzi changu. Hakuna kabisa mtu mwingine mwenye ananitimizia isipokuwa ni wewe. Ila tu majukumu ya nyumbani huwa yananizidia sana wakati mwingine. Kwa hiyo nakuwa nimechoka. Kwa hiyo hakuna kipenzi changu, ni wewe tu, the one and only.
Majukumu ya ndani ya nyumba, au sio? Maana mimi naanza kukuoa leo wewe, ndio manake hujazoea haya majukumu, si ndio manake? Eh?
Kwani ulikuwa na appointment na mtu yoyote? Maana mimi sikumbuki kama leo kulikuwa na mgeni namsubiria, lakini nashangaa mlango unagongwa tena unagongwa kwa hasira sana. Nenda ukamfungulie huyo msikize, lakini ujue hili halijaisha mpaka lishe.
God have mercy upon us.
Mbone umeshtuka sana mimi nilipokutajia kuwa twende zetu kwa mzee wa mtaa. Vipi, una nini kati ya wewe na mzee wa mtaa kwani? Bro, acha tu nikwambie ukweli, maana hapa ni mimi na wewe tu, hakuna mtu mwingine. Ile siku nakwambia napata mshangasi nikamsagamua si nini nini nini. Bro, ile siku nilikuwa namfuata bibi ya mzee wa mtaa, maana alikuwa amenirequest. So nilienda nikamsagamua nikampelekea moto. Natoka huko sasa ndo nikapata nao kijana akanigusa bega akakwangura nyeti zangu. So sasa hii ukiniambia issue ya kwenda kwa mzee wa mtaa naona kwa ngumu, maana hapo naweza pata na bibi yake na huyu mzee mwenyewe. So kumwelezea issue zangu itakuwa tu yani nakuwa najidhalisha, alafu itakuwa siko huru kabisa bro. Kwa hiyo kama unaweza enda, nenda ukaniwakilishe tu, lakini mimi kwenda kule itakuwa ngumu bro. Kwa kweli hiyo nayo itakuwa ngumu, maana uende pale bibi yake yuko pale, yeye mwenyewe yuko pale, waeleza shida zako. Ni kama tu ajivua nguo na ule bibi tena hata kuita tena pale. Isitoshe utakuwa huna freedom kweli ya kueleza shida zako, maana ukiangalia hivi huo msaa mtaa unamsagamulia bibi yake tena unamwelezea shida zako. Naona hiyo itakuwa ngumu. Lakini pia mimi kwenda pale kukuwakilisha wewe, hiyo pia itakuwa ngumu, maana nikiulizwa maswali yuko vipi kijana, kama tunamtafuta tujue yuko vipi, mimi namweleza vipi Wakati mimi sijamjua, wewe ndio ulikuwa nyeti. Kwa hiyo bro, unaona ungefunika kombe tu mwanadamu apite tuende zetu, liwalo na liwe, ili mradi tu nyeti zako zirudi. Ama wewe unaonaje? Liwalo na liwe, mimi ninachotaka ni nyeti zangu kurudi. Kwa hiyo acha nifunike kombe twende zetu, mshikaji wangu, sina cha kuogopa tena mimi.
God have mercy upon us.
Wewe kijana, kwani vipi? Kwani tuna ugomvi sisi na wewe? Mbona unakuja unagonga geti eh? Kama tuna vita hmm? Kijana, kwani umepotea njia ama ni vipi?
Mimi naitwa Scott, wala sijapotea njia. Nachotaka mimi ni mzee wa mtaa tu, maana mimi ni mhanga wa kuibiwa nyeti. Mhanga wa kuibua nyeti? Kwani hizi stori za kweli? Mimi nilidhani tu ni propaganda za hapa na pale mtaani, kumbe ni ya kweli. Embu mpishe bibi yangu, maana hilo swala linakaa kiume sana. Wewe nenda jikoni ukapike huko, mwache aje kwangu nimsikizemo kama ni ukweli ama anajaribu kuzua taharuki tu mtaani kwangu kijana. Kwanza pole sana kijana kwa mkasa uliokupata. Pili, karibu nyumbani, hapa ndo serikali inaanzia. Asante sana mzee wangu, bila shaka nimekaribia. Sasa nipe kisa na mkasa kilichokupata mpaka kijana uko hapa. Eti dashboard ilienda au why and when? Ni stori ndefu sana mzee wangu na ya kuhuzunisha, ila nitaifupisha ili mradi tusipoteze wakati na tuelewane kwa urahisi. Swadakta sana kijana, umepiga kwenye mshono, yaani mle mle. Wanaume huwa hatuzunguki sana, yap, tunaenda straight to the point. Kwa hiyo twende nalo kijana wangu. Mimi mzee wangu, juzi kati nikiwa kwenye starehe zangu na usiku nilijipata baa mwenyewe napiga zangu moja mbili kuondoa stress, maana mihangaiko ya siku sio kipuzi aisee. Lakini kuliingia kijana mmoja tu kati ya kupiga piga naye story akanigusa bega yule kijana. Aliponigusa bega hivi, baada ya muda naangalia nyeti zangu sizioni. Kijana, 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 sikujui jina kijana, lakini nimekuita mara tatu. Mbona hii simulizi yako ni fupi sana na haina mashiko yoyote kabisa? Hivi kweli wewe ulikwangurua nyeti ama ni taharuki tu wataka kuzua hapa mtaani kwangu?
Ukweli ni kuwa hapa nilipo mzee wangu dashboard sina, yaani sina kizazi kabisa. Hiyo siku alipoingia tu hapo, mimi hata sikuwa na shida naye, maana nilikuwa kijana mwenzangu. Tukapiga stori mbili tatu, aliponishika bega ni kama nasikia kusisimuka, kusikia kwa kawaida ubaridi ubaridi hivi kwenye nyeti zangu. Nikamwacha pale, Tulikuwa tunapiga mbili tatu, nikaenda zangu restroom, yaani chooni, kwenda kuangalia mali yangu hivi. Hakuna kitu mzee wangu. Imebaki tu kakitu kama pipi kifua, yani kibamia kibamia. Sasa nikasema vipi tena? Narudi hivi kwenye tulikuwa tumeketi, huyo kijana hayuko. Na nahisi kabisa huyo kijana ndo aliiba, maana before hapo mjegeji wangu mbona ulikuwa mimi. Kwa hiyo sio taharuki mzee wangu, ni ukweli tu mtupu.
Sawa sawa kijana wangu, mimi nimekuelewa vizuri sana, na msaada wenye naweza kupea ni kutangaza hii habari hapa mtaani ili kila mtu awe alert na huyu kijana. Lakini nikuulize wewe, je, huyu kijana wewe akitokelezea hapa, iwe asubuhi, usiku au mchana, je, waweza kumwona kwa sura ama kama vijana ni kukupea ukamtafute, je, kwa sura waweza kumwelezea ako vipi vipi, ili mradi hata kama ni kumtafuta tunajua yuko vipi?
Namjua vizuri sana mzee wangu, yaani mtu anikwangule nyeti tena nisimjue? Wapi, namjua vizuri sana.
Kwani ulikuwa umekuja na wenzako kijana ama ni nini? Hivi ni wakina nani wenye wanagonga kwenye mlango wangu hivyo? Hebu ingieni, maana huo mlango usiofungwa uko wazi. Ingieni.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha.
Hivi hawa ni wakina nani? Maana leo naona wageni tu nyumbani kwangu wenye si wa kawaida kabisa kuwaona. Kijana, hawa watu wenye wameingia mko wote ama ni vipi?
Kuba baba babake huyo dogo mwenye nasema alinitoa nyeti ni huyu mzee wangu. Sasa Beka mshikaji wangu, hapa tumefika kwa mzee wa mtaa, lakini mimi kama venye nimekwambia kule siwezi ingia, na hawa jamaa mbili wenye wameingia hapa ndani, chenye wataongea hapo ndani tutasikia. So tukabe hapa tusikilizie kama hawa jamaa wameingia na kesi gani, then tutaona baadaye kama tutafanya vipi, lakini mimi bu na bu siwezi ingia hapa ndani.
Unyama je, mimi pia naona hakuna sababu au lazima walikuwa tuingie ndani. Hapa hapa tuna mavako tunasikilizia, sababu nyumba yenyewe hii ni glass glass tupu tu. Tutakuwa tunapiga chabo, isitoshe tunasikiza kabisa hawa jamaa mbili wenye wameingia kama wana shida gani, then tutaona kama itakuwaje kwa mbele mbele. We kijana, una maana gani kusema huyu dogo ndiye kutoa nyeti? Ina maana kijana mdogo kama huyu ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo ya kishirikina kama hayo?
Ni huyu huyu nyumbu ndo kanikongore kisasi mimi, siwezi kabisa kumfananisha bu na bu, mimi siwezi kufananisha. Kwa hiyo mimi niko na hasira sana, msiponishika hapa nitachukua sheria mkononi, na huyu ataenda mochwari na mimi niende jela. Hiyo kijana iko sema kweli, hii kijana iko misi ya nyeti, iko taka ibia mimi nyeti, mimi iko shika yeye, mimi iko leta hapo kwa mzee wa mtaa, iko shitaki yeye. Hii kijana iko iba nyeti sana. Naombeni mnisamehe jameni, mimi kama binadamu nimeteleza na nimekosea, na waahidi kabisa sitorudia tena hii mambo ya kutoa nyeti watu, maana ni tamaa tu za kibinadamu, lakini nimekiri nilikosea na naomba mnisamehe sana. Oi, huyu dogo anatuchukuliaje kwa mfano? Anatuweza eti ama ni vipi? Yaani anikongore nyeti then anaomba msamaha tu simple, kirahisi tu hivyo. Kwa mfano tutakusamehe ndio nyeti zangu zinarudi ama ni vipi? Oi, wewe dogo sikuelewi kabisa mimi. Nachotaka nyeti zangu usitoe msamaha mpaka nyeti zangu zirudi. Eti msamahani, samahani makosa ya kibinadamu. Shwaini wewe. Nataka nyeti zangu mimi. Sitaki stori za msamaha mimi.
Kijana, kama ulivyosikia hapa, msamaha hautakikani. Kinachotakikana hapa ni nyeti zirudi. Kwa Kwa hiyo fanya juu chini, utupe mbinu zenye wahanga watarudisha nyeti zao, sio kuomba msamaha tu kizembe hapa, haiwezekani hiyo.
Mimi wala nisiwadanganye wala kuwapatia imani na matumaini. Kiukweli mimi uwezo huo wa kuregesha nyeti siko nao. Uwezo wangu na kuchukua tu, na sio kuwa eti nikizichukua na baki nazo mimi, no. Nikigusa mtu kuna mahali zinaenda. Kwa hiyo mkitaka nitawapeleka kwa mtu mwenye alinipatia permission na kuchukua hizo nyeti, then nyinyi mtamaliza na yeye, mimi nitakuwa sihusiki tena. Oi, mzee wa mtaa, kwani kinachosubiriwa hapa nini? Si kama vipi udogo kakasema kuna kwenye tupeleka nyeti yangu rudi. Mimi nachotaka nyeti yangu, so kama vipi tusipe naye huyo, hakuna mtu akupoteza hapa. Tusicheleweshe kichele, mambo yanaharibika bwana. Mimi nachotaka ni nyeti yangu. Si umeona sasa Beka, Nimekwambia mimi sioni umuhimu wa sisi kuingia hapa ndani. Unaona sasa tumenasa kila kitu kabisa chenye umeongea. Kwa hiyo sisi kenye kimebaki hapa ni sisi tujifiche, tuwache watangulie, tuwafuate nyuma nyuma mpaka wakifika huko kwa huyo mtu mwenye anachukua hizo nyeti. Sisi pia tunajitokeza tunasema tumeibiwa nyeti, kama vipi tunapata nyeti zetu. Angalau sasa hii ninayo matumaini ya mjegeje wangu kurudi. Alhamdulillah sana.
Hatimaye sasa naliona tabasamu lako tena bro. Yaani dalili za mjegeje kurudi tayari zimekufurahisha. Hatimaye mishangazi raundi hii itaendelea tu kulia tena kwa tena na tena. Mishangazi mbwiliri.
Mishangazi mbwarara.